Nachokumbuka mimi asubuhi tumekwenda shule, lakini wakati tunakwenda shule na mapema kabla saa 1 nyumbani kwetu Kinondoni mtaa Sekenke, na shule nilikuwa nasoma mimi hapa kwa mbali, dakika 5-10 na nishafika. Sasa tunavuka hii barabara ambayo leo tunaitwa Kawawa Road. Kuna watu unaona wanapita mbio wanakwenda kwa miguu, alafu maneno maneno, kumetokea fujo nini, watu wanasema. Hawa watu walikuwa wanakimbilia makazini. Sasa tumefika darasani hatujakaa sawa, mwalimu akasema rudini nyumbani. Tukarudi nyumbani. Lakini Kinondoni ilikuwa kidogo mbali na mjini. Maana yale mambo yalitokea, walianzia Lugalo Barracks, ni Colito, wakatoka Colito Barracks. Alafu ndio wakaingia mjini askari. Ninachokumbuka mimi kuwa kutwa nzima tumeshinda pale, alafu jioni mimi na rafiki yangu mmoja marehemu sasa hivi anaitwa Mikole, alikuwa na baskeli, akanipakia kwenye baskeli yake, tukatoka nyumbani kwetu mtaa wa Kenke, ni karibu na Mkwajuni pale Kinondoni, kanipakia njia nzima ile ya Kinondoni Road, tukafika mpaka pale Upanga Road, sasa hivi ni Alasan Mwinyi. Hakuna magari yanapita. Tukafika pale tunachungulia huku tunachungulia huku, unajua mambo ya kitoto, alafu tukarudi nyumbani. Kwa hiyo nakumbuka hilo. Na jingine ambalo nakumbuka ni kuwa walikuja askari, kulikuwa na duka la jirani pale. Sasa hapo sisi watoto tumefuata, kuona askari tumewafuata nyuma. Wakaenda pale, yule mzee alikuwa ndani ya duka lake, wakagonga, yule mzee akatoka, hakufanya chochote, alafu akarudi ndani. Lakini kuna watu walijaribu kutaka kuingia ndani kama vile kupora lile duka, askari wakawazuia. Hicho ndo jambo ambalo nalikumbuka. Unaona hivi vitabu nilivyoleta hapa, hivi vitabu nimevileta hapa vyote, yale maasi ya 64 yameeleza. Kitabu hiki maarufu wao wanakijua siku zote, kitabu cha Abdu Sykes hiki ambacho nimeandika mimi, nimeeleza maasi na nimeeleza vipi Mwalimu Nyerere alivyotoka Ikulu, Government House, na askari hawakumkuta pale. Hiki kitabu hiki cha Peter DM Bwimbo, mlinzi mkuu wa Mwalimu Nyerere, hiki ameeleza kwa kirefu maasi ya 64, yeye akiwa mlinzi mkuu wa Mwalimu Nyerere, alieleza kila kitu humu. Na hiki mnakijua maarufu kitabu Maisha ya Mwalimu Nyerere. Humu hii kitabu kimeandikwa na waandishi watatu, Profesa Shivji, Profesa Saida Harub Othman na Dr. Ngwaza Kamata. Humu vile vile wameeleza historia ya maasi. Lakini cha kushangaza ni kuwa maelezo ya Bwimbo yanapishana kabisa na maelezo ambayo mimi nimeandika humu, na sosi yangu alikuwa mzee Kitwana Kondo. Kitabu hiki ukikisoma chote hiki, kuna maswali mengi sana utajiuliza wewe, inakuwaje, mbona hili halikusemwa? Mathalan, humu umkuti Kambona, umkuti Kambona. Sasa hii ndio matatizo ya historia zetu. Peter Bwimbo anampenda sana Mwalimu Nyerere. Ukisoma kitabu hiki hakika sasa kama huyu alikuwa mlinzi wa Mwalimu, hata kama kungekuwa yeye apoteze maisha yake kumwokoa Mwalimu, basi angejitolea. Na anasema kabisa ule uzalendo wake, jinsi alivyoipenda nchi, alivyompenda Mwalimu. Kambona tajwa na wala hili halihitaji utafiti. Yale maasi yalipotokea, mawaziri wote walijificha, wote, isipokuwa labda hawa Watatu, Kambona, Job Lusinde na Bhoke Munanka. Hawa utawasoma humu, lakini utamsoma Lusinde na Munanka peke yake. Kambona humu hatajwi, na Kambona ndiye kwa siku tatu ndio naweza kusema alishikilia nchi. Yaani kama mwalimu tuseme, tunasema kuwa kile cha mwalimu kwa siku tatu alikaa nani? Basi tutasema Oscar Kambona. Basi Oscar Kambona alikuwa kila baada ya nusu saa sauti yake utaisikia, sauti ya nani, TBC, anaeleza hali iko hivi, hali iko hivi. Yeye ndio alikuwa anazungumza na wale askari walioasi. Sasa kuna kitu kingine nitakieleza hapa. Mimi wakati naandika kitabu hiki nilizungumza na Kitwana Kondo. Na unajua Kitwana Kondo yeye alikuwa msaidizi wa Kambona. Na wakati ule Kambona alikuwa ndio waziri wa ulinzi. Alafu baada umeniwahi, umenikimbiza mbele zaidi. Kambona alitolewa waziri wa ulinzi kwenda waziri wa mambo ya nje kwa sababu baada ya maasi yale kutulia, yale kutulia. Kuna wale maadui zake. Mtu kosi maadui katika dunia hii. Watu ambao wanakuonea husda. Kwa nini apate yeye? Sasa nini bwana, wanaomba mwalimu huyu Kambona ndio alikuwa anachochochea askari waasi bwana. Wanasema, na ukikitazama kitabu kisoma humu, Wanasema Kambona baada pale walikuwa na Uingereza na mwalimu, safari ya kikazi. Gazeti la Daily Telegraph la Uingereza, London pale, limeandika linasema Kambona kahusika na yale maasi. Wamekaa kwenye kikao na serikali ya Uingereza, mtu anasema Kambona kuwa husika. Kambona alilia machozi kwa uchungu kwa hawa wanakwenda kunisingizia mimi jambo kama hili, wanataka kunigombanisha mimi na kiongozi wangu Julius Nyerere, kuwa mimi ndio nimewashawishi wanajeshi kuasi, wakati wenyewe wameasi kwa sababu madai yao, kiasi ambacho siku ile kwa ile hali ambayo mwalimu alimuona Kambona, kama Kambona, wewe rudi hotelini kapumzike. Lakini maneno yaliendelea, na kwa njia moja jinsi Kambona alivyoyachukua yale maasi, kuzungumza na wale waasi, kuwatuliza, mpaka wakaja kupata msaada wa wanajeshi wa Kiingereza kuja kuwanyang'anya silaha waasi, ilikuwa jambo kubwa. Sasa kwa njia moja, baada ya maasi kumalizika, ile heshima ya Mwalimu Nyerere haikuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Sijui kama unanipata hapo. Kwa mwalimu kakimbia, hajui yuko wapi, hakuna mtu alikuwa anajua yuko wapi. Na wengine wakafika kusema Kambona siku ile laiti angetaka kuchukua serikali, palikuwa hakuna kizuizi, palikuwa hakuna kizuizi. Lakini katika kitabu hiki hiki naeleza, umekwenda Ikulu pale, kenda Job Lusinde. Job Lusinde alikuwa na binamu yake katika wale askari ambao walikuwa pale Ikulu na linda geti pale, akamwita pembeni Job Lusinde akamwambia, sisi bwana hatuna ugomvi na Mwalimu Nyerere, hatuna ugomvi, lakini hatutukera sisi, nchi tumeshapata. Sera ya Africanization ya kuwa vyeo vyote vitachukua na sisi wenyewe na nchi Afrika ipo, lakini hatuoni jeshini chochote kimefanywa Rifles, bado maafisa wale wale wazungu watukalia kichwani. Sasa hii kitu gani? Hatuna ugomvi na Mwalimu Nyerere sisi. Alafu akaongeza akasema, hii imeandikwa hapa, si maneno yangu mimi, imeandikwa hapa.
Akasema lakini tunakwambieni nyinyi mkichukua upenyo huu labda kumdhuru Nyerere, labda kama kumuua vile, mkwapishe mbali, sisi tutakuwa ni nyinyi wote. Sijui kama umenikamata askari. Sasa mimi katika utafiti wangu sikuweza kuona mali kama huyu askari cheo cha chini, kijana, haya maneno katoa yeye mwenyewe kwenye nafsi yake tu, au wenzake walimwambia, we yule si mjomba wako yule, ndugu yako yule si ndiye, mwambie bwana, awaambie wenzake wasichukue upenyo huu wakienda kumdhuru mwalimu. Wakimdhuru mwalimu wao hawatakuwa salama, sisi tutawaua wote. Sema hivyo. Sasa katika hali kama hii unashangaa vipi Bwimbo anaandika kitabu kizima hiki eh? Kina kurasa karibu mia ngapi? 131. Kambona hayumo. Huu ni upungufu mkubwa. Sasa kuna jambo jingine litakushangaza. Hakuna mtu anajua anayesema, hii ilikuwa siri kubwa, siri kubwa sana. Hakuna mtu anayejua Mwalimu na Bwimbo ndo alikuwa naye ajificha wapi. Lakini Kambona alikuwa anajua, Kambona alikuwa anakwenda kumuona, Boke alikuwa anakwenda kumuona, unajua wapi alikuwa anakwenda kumuona. Yeye Bwimbo anasema kuna mtu mmoja anaitwa Sultani Kizwezwe. Sultani Kizwezwe ndiko Mwalimu alipokwenda kujificha. Lakini mtafute huyo Kizwezwe popote katika historia ya Tanzania humpati. Alafu nasema kwenye kitabu hiki Mwalimu Nyerere baada ya mambo yote kwisha, kama shukurani akamwambia, sasa bwana Kizwezwe, mimi nataka nikushukuru bwana. Yeye au serikali nataka kumshukuru. Unataka tukupe kitu gani? Unampa mtu kitu ambacho kitamsaidia katika maisha yake. Anasema Mwalimu fikra yake ya kwanza ilikuja, na mtu yote unamtakia ndugu wema, na yeye alikaa kwenye nyumba yake. Sasa hii nyumba ipo kwenye kijiji, wenyewe anakiita, yeye mwenyewe anasema mimi hiki kijiji kwa kweli sijapata kukisikia hata siku moja. Kijiji kinaitwa kijiji cha nini? Nimekiandika hapa. Ni Kigamboni, kijiji cha Salanga. Anasema unakwenda Kigamboni, unapita Mji Mwema, ndio kijiji cha Salanga. Mimi sijapata kukisikia hicho. Na huko kote anasema usiku kucha ule walikwenda kwa miguu ndio walikojificha. Sasa unaweza kufikiria wewe mwenyewe sehemu kama ile ya mwaka 64 itakuwa ni nyumba, itakuwa ni kibanda eh? Sasa Mwalimu anamwambia Bwana Kizwezwe, mimi nataka nikushukuru. Anasema Bwimbo eti yule bwana akamwambia Mwalimu, akasema nataka nikujengee nyumba. Maana baada ya kuona ile kibanda asema huyu katusitiri hapa siku mbili tumelala hapa tatu. Sasa nimjengee nyumba nzuri na watoto wake na mkeo akae pazuri. Yule bwana akamwambia hataki nyumba, hataka baskeli. Unaona kingia inaingia kilini. Wallahi inaingia. Sasa mimi nasema huyu anaandika kitabu hiki maneno haya kwa sababu ninavyomjua Mwalimu na roho yake nzuri, eh? Si amekataa nyumba, anataka baskeli. Siku ya pili wangekwenda mafundi pale kujenga nyumba pale au mahali pengine, na baskeli angempa. Kweli wewe siku tatu umelala kwa mtu, unawakimbia maadui ambao hujui. Maana fikiria, haukuwa muda mrefu Silvanus Olympio aliuliwa. Alikuwa rais wa Togo huyo. Aliuliwa bwana. Kwa hiyo hata yeye Mwalimu alikuwa na hofu ya sinikute mimi yalimkuta ndugu yangu Silvanus Olympio. Basi ijaza yake ndio amnunulie baskeli. Haingia akilini.
Lakini kuna jingine ambalo mimi katika utafiti wa kitabu hiki mimi nilikuwa na kuzungumza mzee Dossa Aziz nyumbani kwake, akanambia ile siku ya maasi mimi nimetoka hapa wakati nakaa Ruvu Mlandizi kule na Land Rover yangu, ameniambia, na nimechukua bunduki yangu. Mzee Dossa alikuwa na bunduki inapiga risasi 5, unaita five repeater. Mimi ndio siku nasikia na hadithi anasema bunduki yangu hii ni five repeater, yani kipiga moja inakuja nyingine mpaka inafikia 5. Sasa nimechukua. Sasa ikatokea mimi nimekwenda na kwenda kumtafuta Nyerere nijue yuko wapi, na kwa vyovyote mahali pa kwanza lazima alikwenda Ikulu, lakini mimi hakuniambia kama alifika Ikulu. Nikazungumza na mzee Kondo, na maneno ananiambia mzee Kondo, mimi nikamuuliza mzee Kondo ya maneno ninambia, unaniruhusu mimi niseme niwaambie wasomaji wangu kuwa haya umeniambia wewe? Akasema hakuna tatizo. Na kitabu hiki kimetoka mwaka wa 98, Mwalimu Nyerere yu hai, Mzee Kondo yu hai. Anasema Mzee Kondo, anasema yeye alikuwepo Ikulu na alisaidia kumtorosha Mwalimu Ikulu, kumtoa nje Ikulu na kumpeleka hapo ambapo umekwenda kumficha. Wallahi. Na kitabu, na Mzee Kondo si mtu ambaye kama nilikuwa nimesema uongo na kitabu amekisoma angeniambia Mohamed, mimi ndio nilivyokuambia hivyo. Nikamuuliza, anasema tumemtoa Mwalimu na gari la taka. Gari la taka, Mwalimu kapanda nyuma kule kama vile unatoa takataka, na Mwalimu alikuwa mle ndani na wakamtoa, na askari wakumuona ametoka vipi. Bwimbo kwenye kitabu hiki anasema kuwa Mwalimu yeye alimtoa pamoja na Rashidi Kawawa akitumia lango kuu la nyuma. Sasa lango kuu la nyuma ndio itakuwa sasa hivi mtaa wa Obama ule. Bahari ile, Obama Drive ile, anasema alimtolea pale. Ndio anavyosema yeye. Sasa utaona hapa tayari kuna mgongano. Wala si nia yangu mimi kusema nani anasema kweli, nani anasema uongo, kwa sababu Mzee Kondo mtu wa usalama, Bwimbo mtu wa usalama, na wote hawa walianza kwenye special branch ile ya kikoloni, afu ndo wakaja hii yetu ya Tanganyika huru. Lakini sasa siku moja mimi kuna kumfanyia mahojiano Mwajame Binti Dossa, mtoto wa Mzee Dossa, anakaa Kigamboni. Afu angalia Mwenyezi Mungu shani yake, wala hatukuwa na haja ya kuzungumza hili mambo ya maasi, hapana. Yeye baada ya kumaliza mahojiano yetu, aeleza maisha yake, maisha ya mzee babake Dossa nini. Mwisho ananisikitikia. Anasema, Mohamed, katika vitu ambavyo mimi vinaniuma ni kuwa baba aliacha mashamba mengi, ardhi kubwa sana kaacha Ruvu yetu sisi. Lakini baada ya kufa ile ardhi ikawa inamegwa kipande kipande, watu wanachukua kipande kipande, na watu wenye kuchukua ardhi ile ni watu ambao wana sauti katika chama cha CCM na wana sauti serikalini. Na yeye analalamika kwa jamani, mbona mnachukua mali yetu na sio wenyewe tupo? Sasa hapo ndo nitakwambia kitu choniambia kilichonishtua mimi, na ndio nikamwambia hili bwana lazima unieleze kwa utulivu. Tukawa tumekaa nje ya nyumba yake pale kivulini chini ya mti, kaambia hili dada unieleze kwa utulivu, kwa sababu mimi mzee Dossa alipata kunigusa. Akaniambia siku moja katika wafanyakazi wa baba shamba kule, akaambia Bi Mwajame, kuna shamba lenu kuna mtu kachukua, na mimi kinachonisikitisha lile shamba Mzee Dossa katika shamba lile alijenga handaki. Mwajame anamwambia alijenga handaki. Anasema alijenga handaki. Handaki ajenga vipi? Anasema mzee Dossa alijenga handaki pale, sisi tupo kufanya kazi tunaona mafundi anajenga. Kwa sababu siku hizo wana ndio waweza kugombea uhuru hizo katika miaka 50. Dossa alikuwa anasema hawa Waingereza si watu sisi tukawaamini moja kwa moja. Anamwambia ndio Mwajame ananiambia, anasema baba mzee Dossa yeye hakuwa anamuita Nyerere mwalimu au Julius, akimuita Kambarage. Akamwambia Kambarage, sikiliza, sisi hatuwezi kuamini Waingereza moja kwa moja. Tujenge handaki hapa shambani kwangu. Siku yoyote imetokea tatizo, wewe unahitaji kujificha, basi uwepo pawe na mahali ambapo tunaweza kukupeleka wewe ukajificha. Na sio ujifiche tu, ujifiche na huku tunafanya mipango ya kukutorosha. Hatuwezi kukubali sisi wewe wakufanya kama walivyomfanya Kenyatta, wamweke ndani miaka 6 sijui 7, hiyo hapana. Ikajengwa. Sasa yule mfanyakazi anamwambia Mwajame, na ile shamba la lilojengwa handaki vile vile limechukuliwa. Sasa ananiambia Mwajame, asema siku ile ya maasi, sasa mimi ndo kaja kuunganisha sasa. Sema siku ile ya maasi, asema mimi nakaa na mama mtoni kwa Zizi Ali, kutoka Zizi Ali maarufu, jumba lao lile watu wengi wanajua ndio nyumba ya kwanza ya Mwafrika kujenga ya vioo na vigae, nyumba kisasa kabisa. Anasema toka asubuhi mama yeye sikio kwenye radio, kwa sababu anamjua Nyerere akija hapa nyumbani na baba, wakija wakila wakinywa hapa nyumbani kwake, na akimpenda sana Kambarage. Anasema tumekaa tunasikiliza, mara baba kaja na mkewe Binagla na Land Rover yake. Kuja pale, jambo la kwanza mama anamuuliza, vipi Kambarage? Anamwambia hatujui, lakini mimi nataka nitoke hapa na kuna zangu kumtafuta kujua Kambarage yuko wapi. Anahadithia Bi Mwajame. Asema mama akamwambia, Dossa leo sio siku ya kutembea, hali ngumu. Sasa hapana, mimi nimemleta mke wangu hapa, atakaa hapa, mimi na kuna zangu kumtafuta Kambarage. Mkewe Binagla akisema hapana, mimi hapa sibaki, kama unataka kunipeleka mahali nipeleke kwetu. Huyu mama alikuwa anakaa mtaa wa Likoma, Likoma na hii Kichwele Uhuru sasa hivi. Sasa anasema akamchukua Binagla wanaondoka, lakini mama hajafurahi mtoto wake kaondoka na hali ile. Njia nzima anahadithia, anahadithia Bi Mwajame. Anasema baba anakuta road blocks, lakini wale askari wakichungulia ndani mzee Dossa huyu bwana anapita kote huko. Anasema road block ya mwisho akaikuta pale Msimbazi, keep left pale Msimbazi na Uhuru. Mzee Dossa pita. Akaenda akamwacha mkewe nyumbani kwao, yeye akaenda zake kumtafuta Kambarage. Kuanzia kipindi hicho cha asubuhi, labda naweza kusema labda saa 2 saa 3 usiku, kiza kimeshaingia, na mama sikio lake liko kwenye redio tu. Sasa ana hofu wanaye wawili, mwanaye Dossa na Julius, kwa sababu kwenye akili yake anajua usuhuba wa Dossa na Nyerere Kambarage mkubwa, litakalompata Kambarage haliwezi kumkosa Dossa. Usiku asema baba anarudi kachoka hoi. Mama anaingia jikoni, anapiga stove, anampashia baba chakula, anamwambia, Dossa, niambie, Nyerere umempata? Baba akajibu, Nyerere yuko salama. Akamwambia sawa, salama, umemuona wewe? Akamwambia mama, simekwambia yuko salama. Dosa, hujaniambia mimi hilo, hujaniambia umemuona yuko salama, kwa sababu yale mauaji ya Silvanus Olympio yaliathiri sana nchi changa za Kiafrika. Kama mwendo utakuwa huu kwa sisi viongozi wetu wanauliwa na wanajeshi, itakuwa vipi? Maana kati ya ile 60 mpaka tunafikia 64 nchi nyingi zimepinduliwa. Kuna usalama gani wa viongozi wetu? Isiwe na kiongozi wetu siwe Nyerere huyo kauliwa, watu hawajui yuko wapi, na wanamsikia Kambona tunazungumza. Sasa huyo Kambona anazungumza, mbona tuambii Nyerere yuko wapi? Unanielewa? Sasa mimi sasa muda huu nasema, na baada ya kusoma vitabu hivi vyote hivi nasema, Mzee Kondo kanambia umemtorosha, ulimpeleka wapi? Kambona anasema yeye alikuwa anazungumza na Nyerere, anamwambia, anakwenda kuzungumza na wanajeshi, anamwambia Mheshimiwa Rais amekubaliana na yote mliyotaka. Kambona alikuwa anakwenda wapi? Kambona naye hajamwambia mtu yote. Ilangwa Shahidi ndio alikuwa kamishna wa polisi siku zile, wakiita kamishna, sio Inspector General. Hajasema. Mkuu wa usalama Emilius Charles Mzena hajasema alikuwa wapi. Hakuna mtu yote anasema. Kambona hajasema. Mwalimu mwenyewe hajasema. Sasa angalia, nataka kuambia kitu hapa. Unajua wakati mwingine ntile mimi wanaogopa, nasema watu wasije kusema huyu Mohamed muongo huyu. Huyu kila kitu anajua yeye. Siku moja nilimwambia mtu maneno haya, akasema hapana Mohamed, usiseme namna hiyo. Mungu tunavyokujalia hivyo, umezaliwa kipindi kile na wazee wako ndio watu hao wanaotuhadithia habari zao. Umezaliwa na watu hao. Lazima utajua ya mambo. Mimi bibi yangu amenituma dukani Kinondoni hapo eh? Jioni siku hiyo ndio mwalimu sasa kesha toka mafichoni alikojificha. Kafanya mazungumzo na waandishi habari, wanamuuliza mwalimu ulikuwa wapi? Mwalimu akajibu, mimi niko dukani nasikia. Siku zile haya maduka, hii maduka mengi yalikuwa ya Waarabu na walikuwa wanaweka radio. Na ile radio wana tune station hizi mbili tu, TBC, na lazima waweke taarifa habari. Na utakuta watu wamekuja pale, siku hizi kila mtu anaweza kuweza kununua radio, wanakwenda pale kusikiliza. Akitoka pale anatuna sauti ya Cairo kumsikiliza Umm Kulthum, Muhammad Abdul Wahhab, Fairuzi kusikiliza zile nyimbo zile. Ndio ulikuwa utamaduni wetu. Sasa mimi nifika pale ndio mwalimu anazungumza, anasema, unamuuliza ulikuwa wapi? Anasema I was in Dar es Salaam. Na ukisoma kwenye kitabu hiki kuna sura wanaeleza haya maasi na mwalimu alivyojitokeza. Ile anwani ya sura umeandika I was in Dar es Salaam. Lakini mwalimu Dar es Salaam wapi? Sasa huyu mzee wetu Sultani Kizwezwe ni mtu muhimu katika historia hii. Hakuna popote wala ndugu yake wala picha yake uone, wala hiyo baskeli anunuliwa uione. Sasa hapo kidogo inatia wasiwasi eh? Sasa tuendelee. Wallahi. Ikawa sasa mwalimu karudi kwenye kiti. TANU akafanya maandamano na mkutano mkubwa sana Jangwani. Maka lazima watu waamini kwa serikali imerudi, Nyerere karudi madarakani na serikali ipo. Eh? Sasa hapo washakuja wanajeshi Royal Marines wale. Unajua hawa wakae mbali na sisi. Wewe ukitoka hapo tu, ukipita tu kilomita 200 huko, maili 200 sijui hapo, manuari zipo zina vijana tu pale. Waliokaa wanasubiri. Walikuja ndo wakawanyang'anya silaha askari wetu. Tena mmoja katika wale askari ambaye alipewa cheo na wenzake, Elisha Kavana kafariki wiki iliyopita. Nadhani umeona katika mitandao. Ipo, amefariki Wiki kama mbili zilizopita alishika hapana.
Bado alikuwepo hai.
Alikuwa hai, hata mimi nimeshangaa alikuwa hai.
Alikuwa basi
Alikuwa ya Chang'ombe, kishi cha ng'ombe.
Chang'ombe baba.
Ulikuwa unataka kwenda kumuinterview, kumhoji. Basi umeikosa hiyo.
Kwa sababu
Lakini nadhani hakuwa anazungumza, hakutaka kuzungumza na watu kwa sababu hakuna mtu alimhoji, siku zote zimekaa kimya. Baada ya sekeseke lile bwana, nani utataka tena bwana wewe kuhojiwa nini bwana, utafuta balaa bwana. Ile mwalimu alisema ile fedhea, hii ni fedhea. Sisi Waingereza hapa tumewatoa kwa vigelegele bwana, waondoka. Leo tunawaita waje wawanyang'anye silaha askari zetu. Sijapata kuona fedhea kama hii. Sasa walipokuja hapa wakanyang'anya silaha, na askari wetu si wajinga, walikuwa wanajua manuari za Royal Marine zile pale. Sitashuka helikopta hapa na askari wa miamvuli hapa, sisi watatuua wote sisi hawa. Wewe unaweza kupigana na jeshi la Kiingereza? Wewe una nguvu ya kupambana kupigana na risasi gani zile Mark 4, zile mabunduki ya Mark 4? Utapigana na Mwingereza wewe? Sio tutafyekwa wote sisi. Kwa hiyo walinyang'anywa silaha bila matatizo yoyote. Askari mmoja kufa. Wachukuliwa tia lock up, tia lock up, tia lock up. Mwalimu akazungumza. Na katika mkutano ule jambo kubwa sana ilikuwa, mwalimu alikuwa na rafiki yake, baba yake naweza kusema, Mzee Mshume Kiyate, maarufu Mzee Mshume. Mzee Mshume alichukua kikoi, kitambi, iko picha, ukipenda nitakurushia. Akaenda kumvisha Mwalimu Nyerere kama alama ya kuambia mheshimiwa, juu ya yote haya yalitokea. Na mwaka uliopita 63 Nyerere alikuwa amevunja baraza la wazee watano, hawatakiwi kabisa kuonekana na ofisi ya tano. Hakuweka kinyongo yeye, alikwenda akamvisha kilemba kile kama ishara kuwa mwalimu, yote haya yaliyotokea, sisi tuko nyuma yako, tunakuunga mkono. Sasa ndio historia hii. Ukisoma kitabu kilichoandikwa Jeshi la Wananchi, ukisoma kitabu cha Bwimbo, kuna haya mengine ambayo mimi nikueleza hayamo. Sasa siku zote hujiuliza mimi, ama mwalimu aliwaambia walinzi wake, sisi tulitayarisha mahali pa kujificha miaka mingi sana, hakuna mtu yote anajua isipokuwa mimi na Dosa. Twendeni Ruvu nikajifiche. Hii ni fikra yangu tu. Yeye mtazamaji, msikilizaji ataamua mwenyewe kwa mwalimu alijificha wapi. Lakini naamini watu wanajua mwalimu, kuna watu wanajua mwalimu alijificha wapi. Lakini kwa kawaida, kama ilivyo kawaida ya historia zetu, watu hawasemi kitu kingine mpaka kile ambacho mkubwa amesema, mwalimu alisema. Mwalimu kakaa kimya na kila mtu amekaa kimya. Hata hao walikuwa wanajua mpaka limefanya imekuwa hii ni siri kubwa. Asante sana.